Yes, mambo vipi? Ni Jungu la Spoti wiki ingine. Wiki jana ulisemaje?
Wiki jana si nilikupea prediction yenye iliweza, kama uliwekelea ulikula pesa mzuri.
Uliambia watu Manchester inaenda kugonga mtu.
Manchester tatu. Na ilitoka tatu.
Ikatoka tatu.
Nilisema nani atafunga?
Tusiende.
Garnacho. Arsenal ndio mnakula tabu.
Hiyo ni tutaweka hapo repeat, tutaweka tu hapo repeat. Bila kupoteza wakati, uligonga ndipo. Sasa nataka tuangazie soka ya Kenya 254.
Yeah.
Tumeona bwana hatutaenda AFCON.
Unajua sasa shida ilikuwa wapi? Ni wakati kocha wa Harambee Stars wakati aliona amepiga, ilikuwa Zambia wakati wa kwanza, akakuja akapigwa na Nigeria. Was it Cameroon? Is it Cameroon?
Amepigwa ndio.
Amepigwa na Cameroon mara mbili ikifuatana. So yeye alichukulia vile Onana alisema ati anaogopa Kenya kwa hiyo group peke yake, akaona yeye ni mkali, akapunguza makali. Sasa unaona anaenda kule na mguu mmoja, hivyo ndio alipigwa. So sasa hakuna AFCON tena. Na tukiendelea hivyo unaona tukienda kucheza hata World Cup peke yake hatuwezi.
But unajua 27 tunaingia direct.
Hata ukiingia direct utatokea group stage. Mchezo kama huu ukienda, uliona vile Barcelona walisema kuhusu ule mchezaji ambaye alitoka timu gani? Sijui ilikuwa I think ni KCB. Wakamwambia is totally unfit. Vile anacheza huko tukimuita mkali, akifika huko anaambiwa you are totally unfit. Enda ufanye mazoezi. Ai, jamani, alafu niambie hata tukienda hiyo World Cup, hata kama ni direct, utapita hata group stage.
Do you see that unajua Kenya for the hawachukuliani kama kucheza football kama ni career. Do you think that hii kitu inatumess?
Very, very bad. Okay, pesa za kwa curriculum ya Kenya, I don't know, ni kama wana pocket. Ukiangalia Tanzania, jaribu tu utofautishe between Kenya na Tanzania football.
Ndio.
Angalia kina Simba, angalia kina Yanga.
Yanga.
Angalia vile wamechukulia nini, mpaka hata klabu iko na nini yake ya jezi. Hakuna place ingine hakuna mahali pengine utatoa jezi kama si kwao penyewe.
Manufacture wenyewe.
You can imagine mshahara. Si mshahara inarudi kwa klabu. Lakini huku kwetu unapata hapa CBD wamekuuzia jezi, sijui unaenda pale wamekuuzia jezi, wameprint jezi.
Wameprint.
Unashangaa.
Alafu do you see that unajua kama kuna michezo ni sora tu wanafunzi wanapewa, kuna ile baada ya michezo kufanyika after ni first term.
Alafu ya hapo kwanza wachezaji wa Kenya hawalipwi. Wanacheza ndio lakini hawalipwi. Unapata mchezaji ameenda amefanya vile anaweza fanya. Amecheza his own best. Alafu ukifika ni kwa mshahara unaambiwa sijui ngoja, sijui fanya nini. Alafu mshahara ambao unapewa si mshahara si ya umanufaa hata kidogo.
Mkia wa mbuzi. Tukifunga tusiende sana. Je, Engin Firat aende asiende?
Huyo jamaa aende. Kwanza venye ameongea, hatafai kukaa kwa hiyo timu. Juu how comes you are a coach? Inafaa upe team mentality peke yake uwe na ina win games.
Hope.
So ukitoka kwa timu bado hujafutwa kazi, lakini bado unasema yeye akienda hatuwezi win game yoyote. Kwani yeye ndio players? Yeye ndiye anacheza uwanjani?
Labda yeye ameona kwamba vile kutoka kwa udadisi wake nini na nini.
Hapana, udadisi wake ni wa bure kabisa, kwa sababu huwezi sema hata kama wewe ni coach. Coach akitoka haongeangi vibaya kuhusu timu yenye ambaye ana coach. Inafaa uwapee motisha, waambie nitaenda ndio lakini hivi na hivi. Lakini ukisema ati nikienda hakuna siku mtawin, how comes? Haiwezi fanyika kabisa.
Shukrani mzee bana.
Huyo mzee aende, aachane na klabu, mtu anaweza manage. Kuna managers wengi ambao hawana kazi na ni managers wazuri. Yeye ametupea results zenye hatutaki. Kama results zetu hatutaki, hatumtaki pia.
Ambia watu wa Instagram wakupata kama nani?
Mimi mtanipata kama Mal King of Hearts. Alafu kwa kazi yangu utanipata kama King of Hearts Graphics.
Graphics.
Yeah.
Naona pamba African attire.
Lazima tukubali.
Shukrani mazee.
Karibu.
Mimi ni Presenter Vendy. Kupata hii video enda kwenye Presenter Vendy pale YouTube. Subscribe, like and share. Imekuwa Jungu la Spoti, makala ya pili and second edition. Tukutane viwanjani wiki ijayo baada ya Arsenal
International break mkikuja pia mnachapwa.
Hiyo tutaongelea wakati mwingine.